Niseme asante kwa Yesu, mimi nasema asante. Sina budi kusema asante kwa Yesu, mimi nasema asante. Mimi uliniteua ningali tumboni mwa mama yangu, ukanipa cheo nikutumikie licha ya udhaifu wangu. Nasema asante Yesu, asante Yesu, asante kwa wema wako. Uliniteua ningali tumboni mwa mama yangu, ukanipa cheo nikutumikie licha ya udhaifu wangu. Nasema asante Yesu, asante Yesu, asante kwa wema wako. Ninakushukuru Yesu wangu kwa moyo wangu wote, umenipa uzima.
Nimeingia nyumbani mwa Bwana,
Jamaa sio wasongeko. Mwache kuchanganya.
Nimshangilieni mwabudu yeye. Nimshangilieni mwabudu yeye.
Nimeingia nyumbani mwa Bwana,
Nimshangilieni mwabudu yeye. Nimeingia nyumbani mwa Bwana, nimshangilieni mwabudu yeye. Nimeingia nyumbani mwa Bwana, nimshangilieni mwabudu yeye.
Bwana awe nanyi. Na basi tuna kila sababu ya kuweza kumshukuru Mungu kwa sababu ya mema ambayo anatujalia, haswa kwa vipindi mbalimbali ambavyo anatujalia ili tuweze kutafakari wema na upendo wake. Tumemaliza kipindi cha mwaka C na basi tunaingia katika kipindi kingine, kipindi cha maandalizi, kipindi cha kumpokea Kristo, kipindi cha kuweza kujiandaa, kipindi cha kuweza kuwa makini, kipindi cha kuweza kutoa usingizi hasa wa imani, Na kipindi cha kuweza kutafakari ujio. Na basi tumwombe huyu Kristo akaweze kuja katika maisha yetu, familia zetu, taasisi zetu, kanisa zetu na kila mahali ambapo tuwashiriki. Tuna sababu nyingine ya kuweza kumshukuru Mungu kwa sababu ya utume haswa katika jimbo letu la Bungoma. Tunamshukuru Baba Askofu, tunashukuru wote ambao wamefanya kazi maeneo haya, ikiwemo Father ambaye aliondoka, Father Bramwell, kwa kazi njema ambayo alifanya. Makofi ya Father Bramwell. Kazi kubwa ambayo alifanya hasa ya kuweza kujenga imani. Basi Mungu aendelee kumpatia nguvu ya kuendelea kushiriki wema wa Mungu katika parokia ama eneo ambalo amealikwa kuweza kushiriki. Tunashukuru pia Baba Askofu kwa namna ya kipekee kutupatia nafasi hasa ya ndugu wadogo wa Kapuchini kushiriki utume katika jimbo letu. Na kwa hiyo parokia zote hapa Bungoma Diocese Amukura Parish ndio Wakapuchini wameingia. Makofi kwao. Na tunashukuru pia kwa sababu hapa pana dada zetu, dada wa Francisco, kwa hiyo kueneza karama ya baba wetu. Alisema kwamba tuhubiri ikiwezekana kwa mdomo, lakini kwa mwenendo, kwa maisha yetu. Kwa hiyo tunapotembea ni mahubiri tosha. Waamini wako ari ya kuweza kumlaki kwa matendo ya haki Kristo anayekuja, ili akisha kuyaweka kuumeni kwake wapate kuumiliki ufalme wa mbinguni. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala naye katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Amina. Yesu ameshinda, Yesu ameshinda, tawala. Yesu ameshinda, Yesu ameshinda, tawala.
Wakati ule Yesu aliwaambia wafuasi wake, ujio wa mwana wa mtu itakuwa kama ilivyokuwa siku za Nuhu. Kwa maana siku zile zilizotangulia gharika kuu, watu waliendelea kula na kunywa, kuoa na kuolewa mpaka siku Nuhu alipoingia katika safina. Wasituhumu mambo mabaya hata gharika kuu ikawaghafilisha na kuwachukua wote. Ndivyo kutakavyokuwa pia kuja kwake Mwana wa Mtu. Wakati ule watu wawili watakuwako shambani, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Wanawake wawili watakuwa katika kusaga, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Kwa hiyo kesheni, kwa maana hamjui siku atakavyokuja Bwana wenu. Basi fahamuni haya, kama mwenye nyumba angelijua saa ajapo mwizi, angelikesha asimpe nafasi ya kuvunja nyumba yake. Kwa hiyo nanyi muwe tayari, kwa kuwa Mwana wa Mtu atakuja saa msiyoidhania. Injili ya Bwana.
Ambaye mpate nafasi. Kwanza nawashukuru, tumefika kwa wingi kuweza kuwapokea mapadri wetu. Makofi kwetu. Yaani mmekuja kwa wingi mpaka ninapata wivu. Nasikia kama mimi nibaki, lakini jamaa mmoja hapa aende. Kwa hiyo mkiniona around mjue jamaa mmoja hapa ninamwambia si wewe uende huko. Sasa nilikuwa hapa juzi Jumanne pamoja na mhudumu wetu wa shirika, tukawa tumetembea na ndugu zetu ambao watafanya kazi hapa watatu. Alafu tulipokuja tukapokelewa kwanza vizuri sana kule jimboni na Baba Askofu, Vicar General pia akiwepo, na tukaanza msafara wa kuja huku. Sikuwa najua St. Rose Amukura Parish iko wapi. Tulikuja kufika mahali hapa tukaanza kusikia vigelegele, vigelegele, wamama wanaimba wanashangilia, nikajua ndio hapa. Tulipokelewa vizuri sana, makofi kwetu. Tukawa na mazungumzo mazuri sana. PMC walikuwepo, viongozi, kina mama, kina baba, tukazunguka compound yote. Lakini hapo mezani ndio ni hapo ilikuwa nusu ya kuonewa. Nilipata kitu inaitwa ataba. Ndio mwaka ili kuweza kutafakari neno la Mungu kutoka kitabu cha Mwanzo mpaka cha mwisho. Na kumbe tukisoma maandiko matakatifu ya A, ya B, ya C, inakuwa basi tumekamilisha Biblia nzima. Kanisa linatupatia hii nafasi ya kuweza kutafakari neno la Mungu na vipindi mbalimbali vya kuweza kushiriki huyu Kristu ambaye ametuunganisha hapa siku ya leo. Na tunapotafakari haya, tumeingia sasa kirasmi kipindi cha Majilio. Kwa Kiingereza pengine tunaweza tukaita Advent, na kwa Kilatini Adventus, meaning ujio, mtu ambaye anakuja, tukio ambayo linakuja. Na tunajua kwamba tukio ambalo tunalisubiri sana basi ni neno kufanyika mwili. Tumsifu Yesu Kristo. Neno kufanyika mwili, yaani Kristo kuja kukaa kati yetu. Na tunapoongea kuhusu ujio wa Kristo, pengine tunaweza tukaweka ujio wa Kristo mara tatu. Ya kwanza, katika kipindi hiki tunatafakari hasa macho yetu yakilenga tarehe 24 na 25 Disemba, neno kufanyika mwili, tukio ambalo limefanyika zaidi ya miaka 2000, lakini kila mwaka inabaki ni tukio mpya hasa kwa maisha yangu na maisha yako. Kristo.
Kuja kwetu, neno kufanyika mwili, neno kukaa ndani ya roho yangu ni kitu cha zamani, lakini kinabaki kipya wakati wote. Kristu kuja katika maisha yetu, to celebrate Christmas, ambapo ni maandalizi. Haya ni maandalizi kwa Jumapili ya kwanza Majilio, Jumapili ya pili, Jumapili ya tatu, na alafu kusherekea wema na utukufu wa Mungu. Tunaadhimisha pia haswa tunapotafakari na kufikiria maandiko yanapotuelekeza, somo la kwanza, somo la pili, kwamba tuwe uangalifu, tuwe macho, tuwe tayari, kwa sababu Kristo bado tunamtarajia. Na hata katika sehemu tunasema Kristo alikufa, Kristo alifufuka na Kristo atakuja tena. Ujio wa pili. Tunatafakari kuhusu ujio wa pili kwamba yeye aliyekuwepo yupo na bado atakuja tena. Hiyo ni namna ya pili kuweza kutafakari ujio wa huyu Kristo ambaye ametuunganisha hapa. Na basi tunatafakari pia namna ya tatu ambapo Kristo anakuja kwetu. Na anakuja kwa namna gani? Kristo anakuja kwetu kupitia katika maandiko matakatifu. Kristo anakuja kwetu kupitia kwa Ekaristi takatifu. Kristo anakuja kwetu kupitia kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu. Sisi wote ambao umekaa hapa, salamia mwenzako na umwambie habari, sura ya Kristo. Kristo anakuja kwako kupitia kwa jirani. Kristo anakuja kwako kupitia kwa ndugu yako, mama yako, mzazi na yeyote yule. Kristo anakuja kwetu kupitia kwa kila mmoja. Kristo anakuja kwetu kupitia kwa neno, maandiko matakatifu. Kristo anakuja kwetu kupitia katika ulimwengu ambao umeumba. Na basi nilikuwa najaribu tu kutafakari hili eneo. Jamani, waliopanda hii miti kweli wametuachia alama ya kimungu, si ndio? Sasa hivi tumekaa hapo, unajua kamiti wangekuwa walikaa wakifikiria tutahitaji tents ngapi, tutahitaji vitu, lakini tumekaa very comfortably, hata hakuna mtu anahisi joto, si ndio? Makofi kwenye walipanda hii miti. Wema wa Mungu unakuja kwetu. Tunasoma Kristo anakuja kwetu kupitia katika ulimwengu ambao umeumba. Na tunaendelea kuomba basi akaweze kuja kwetu katika hali na namna nyingi. Na basi lengo kubwa la kipindi cha Majilio ni kutafakari pia haya mawili. Jambo la kwanza ni kutafakari huyu Kristo. Wanasema East West, focus on Christ. Tumsifu Yesu Kristo. Ati lengo letu liwe ni nini? Ni Kristo. Jua linapowaka, linaposhuka, lengo letu ni Kristo. Lengo letu ni Kristo. Hata tunapobatiza, tunabatiza pia katika Utatu Mtakatifu, na kubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kristo katika maisha yetu. Tunalenga pia haswa kuweza kuanza mwaka mpya. Na mwaka wa kanisa usianze na kuisha bila wewe kuweza kubadilisha maisha yako. Tumemaliza mwaka C, tunamaliza miaka mingine. Sasa hivi tuko mwaka E. Je, hii miaka ambayo tunaadhimisha inasaidiaje katika imani? Kila mwaka unapoanza na kukamilika, tuangalie Kristo. Na Kristo, yoyote ambaye anakutana na Kristo, basi habaki vile vile, anabaki akiwa amegeuka. Na mafundisho yetu ya leo yanatuambia tu kwamba tuwe uangalifu. Na injili ya leo hata inaturejesha katika matukio ya mwanzo, story ya Nuhu. Nuhu alifanya nini? Alijenga nini? Alijenga.
Nitakwenda mimi mwenyewe nikatoe sadaka kwa Bwana aliyeniumba mimi, aliyeniumba mimi, aliyeniumba mimi, Mungu wangu, Mungu wangu, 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 kwa kuniumba hadi nikapendeza.
Timakondwa kupereka timakondwa. Chuma chatuchi timapeleka kuti mikono uyende bwino apositoli alibe chuma choyendesera adapingo. Ife timakondwa kupereka timakondwa. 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 Sala yangu ipae mbele yako Bwana, sala yangu ipae mbele yako Bwana, kama moshi wa ubani altarini, na kuinuliwa kwa mikono yangu, iwe kama sadaka ya jioni, kama moshi wa ubani altarini, na kuinuliwa kwa mikono yangu, iwe kama sadaka ya jioni. Ee Bwana, tunakutolea sadaka yetu pamoja na maisha ya kila siku. Sala yangu ipae mbele yako Bwana, sala yangu ipae mbele yako Bwana, kama moshi wa ubani altarini, na kuinuliwa kwa mikono yako.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki.
Kweli ni vema na haki, tendo la kufana na kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye katika ujio wake wa kwanza alipokuja katika hali ya unyenyekevu wa mwili, aliutimiza mpango ulioandaliwa nawe tangu kale. Hivyo akatufungulia njia ya wokovu wa milele, ili atakapokuja tena katika utukufu wa enzi yake, hatimaye tupewe waziwazi mema yaliyoahidiwa, ambayo kwa sasa tunathubutu kuyatayarisha tukikesha. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho.
Kasuban Papa, Kasuban Papa, Kasuban Papa, Logayonteni, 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 Logayo.
Letu kwako Bwana, tegemeo letu wewe uliye juu, twakutegemea peke yako wewe Mungu wetu, wewe Mungu wetu. Katika maisha yetu tunapitia magumu, wenyewe hatuwezi, tunajikongoja bure. Bila nguvu yako Mungu hatutafanikiwa. Tegemeo letu linabaki kwako wewe. Tumaini letu kwako Bwana, tegemeo letu wewe uliye juu, twakutegemea peke yako, ndiwe nguvu yetu wewe, tumaini letu.
Makao yetu sisi kizazi baada ya kizazi. Makao yetu sisi kizazi baada ya kizazi. Haujazaliwa milima yote, haujaiumba dunia yote, tangu milele yote niwe Mungu. Haujazaliwa milima yote, haujaiumba dunia yote, tangu milele yote niwe Mungu. Tutazunguka zunguka, haya tutamfuata yeye. Haya tutamfuata yeye. Haya tutamfuata yeye. Haya popote aendako Yesu. Raha, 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 raha. Kuna raha, raha na furaha. Mwana-kondoo wa Mungu, tawala wa mbinguni, ndiye fahari ya mbingu. Tutamkuta huko mbinguni, tutazunguka zunguka, haya tutamfuata yeye. Mwana-kondoo wa Mungu, haya tutamfuata yeye. Akienda upande huu, haya tutamfuata yeye. Arudi pande hizi, popote aendako Yesu. Raha, raha, raha.
Sifa za Mama Maria, sifa za Mama Maria. Mmefurahi ama mmekasirika? Asante, asante, asante. Mimi nimekasirika na tena Cry at the same time. Nimekasirika kwa sababu Tokolani wetu ameenda. Tokolani wetu ameenda. Na alikuwa Father padri mzuri sana. Alitujenga imani, kanisa ikajaa zaidi. Juzi hao mandugu wakikuja, niliwaambia kwamba hii kiatu mnaichukua ni mzito sana, sijui kama mtawezana nayo, kwa sababu mnaingia kwa kiatu ya padri ila amehudumu kwa miaka zaidi ya 25. Amemaliza jubilee yake just the other day, lakini nimekaa nao siku mbili tatu, wanaweza. So kabla niseme mengi, tuchukue roll call. Tutambue Wakristo wetu wenye tuko hapa. Tafadhali naomba tutulie, tusiondoke. PPC au ni ndio viongozi wa PPC, mshauri mwaona na paroko wetu. Makofi kwa hao viongozi. Thank you, thank you, they are doing a good job. Haya, executive ya parokia tusimame. Ndugu Rasmus ndio huyo mweka hazina, analinda pesa zetu vizuri. Naibu mwenyekiti Madam Ruth, mkubwa wa walimu Vincent na naibu wa katibu ndugu Romano. Asanteni sana, makofi kwao. Haya, tujue walimu wetu. Walimu, naomba kukuja hapa ndio muonekane vizuri. Hao ndio walimu wetu wa dini. Wakati wa mko wanachapa kazi sana. Nitajieleza jina yako na mahali unahudumu.
Sifa za Mama Bikira Maria. Katekista Sara Nabwire Wangwe, nafanya kazi ya Mkura. Asante. Katekista Caroline Nekisa, Apokor Sub Parish.
Mungu ni mwema kila wakati. Mwalimu Lazaro Gola kutoka Sub Parish. Asante.
Tumsifu Yesu Kristo. Mwalimu David Opakasho Leke Kamueti.
God is good all the time.
Ndugu Arnold Papai, Kidera Safari.
Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu James Wafula Oronyo, Atret Sub Parish. Mungu ni mwema na kila wakati. Ndugu Steven Onyabidii Kadilina.
Biblia Takatifu, neno la Mungu. Ndugu Joseph Jawa Omkaga Muyogori Safari.
Tumsifu Yesu Kristo. Ya kwanza, kwa niaba ya walimu, ningependa kusema ndugu zetu, karibuni sana Amukura. Jinsi tulikuwa tumezungumza nao kwa paroko ya kwamba walimu hawa ni wazuri sana na watafanya kazi na wewe vizuri na watakurahisishia kazi. So mengi tutazungumza kwa mkutano wetu ambao tunao on Tuesday pamoja na wenzetu. Kwa majina naitwa ndugu Vincent Obi Masran, Amkurata Sub Parish.
I think there is a great difference. You are most welcome. This is Amukura. It's a good place to be in. I've been here for quite a while. They are good people. You will enjoy your stay with them. So karibuni sana. The sisters, we have visiting sisters. You are welcome.
Mungu ni mwema na kila wakati. Mna furaha ama hamna? Sijui chairman amesema viatu ni kubwa, but kuna msemo mmoja mzuri sana, mwembamba wa reli, gari moshi hupita. Ndio hawa wamesema ni brothers. Just imagine, they are brothers to everybody.
So naona hata sisters tutachange tukue brother sister. Sijui because that name is so good. So I'm Sister Winifred, Carmelite Sisters of St. Teresa, Tuko Mianga Parish. Yes, thank you so much.
Mungu ni mwema kila wakati. Kwa majina naitwa Sister Lucy, Mianga Parish, Carmelite Sisters.
The little sisters, you are welcome. Let them know you from here.
Tumsifu Yesu Kristo. Daima na milele. Kwa majina ni Sister Kelvin Chiboli, nafanya hapa kwa Amukura Orphanage. Asanteni sana. Brothers, welcome.
Yesu Kristo daima na milele. Kwa majina naitwa Sathiopista Ibuyo Opala na hudumu hapa Amukura Mission Health Center, na nyumbani ni hapa tu parish ya Chakol. Brothers, karibuni sana. It's a blessing to have you here. May God shower more blessings. Your presence here and our presence manifest God's glory. Karibuni sana. Asanteni wa Kristo, asanteni kwa kukaribisha wageni. Muendelee hivyo.
Mungu ni mwema na kila wakati. Nimeshikiwa microscope ama microphone sababu mimi sina mdomo. Mdomo wangu ni mikono. Sawa sawa? Haya. Hello. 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 Good afternoon. My name is Sister Magdalene. Magdalene. Maliza. Mwaniki. Mwaniki. Finish. Nafurahi kuwa hapa sababu nilikuwa hapa nikatravel kidogo, nimerudi kuwasalimia. So asante kwa Mungu kwa kunileta tena. Nafanya kazi kule Kitale. Karibuni.
Mungu ni mwema kila wakati. Tunafanya kazi kitu. Thank you so much, sister. Mimi naitwa Sister Mary Mutie Museo ama Sister Florence ama Sister Mary hospitali, tuko wawili. So Mary wa hospitali pale St. Joseph's. So mimi nimefurahi sana, our dear brothers, and I repeat this. Wakati mlikuja mkakuja community, I said something that tukiwaona we are seeing our Father Francis. And we are very, very happy. We feel that the community is complete. And one thing I beg of is that our Franciscan celebrations.
Tumefurahia watawa wa kiume. Mlikuwa mnasikia la kwamba watawa wa kike na wa sasa wa kiume ndio hao wamekaribia Amukura. Mnawaona? Mmefurahia watawa, we call them brothers as you call us sisters. Thank you very much. Brothers, I was happy from the day I saw you and I'm still very happy.
As the chairman has said, the shoe of the thief has gone. We called him a thief because he always talked about thieves. He ekokolani, ekokolani, ekokolani. But we are happy to see you, brothers. We are happy to receive you, brothers. I know the Franciscanism has filled Amukura, and may the faith of St. Francis fill Amukura. And I know our celebrations are going to be Franciscanism. Thank you very much, brothers, for coming, for accepting to come. No speeches. My name is Sister Charles Luanga. I am retired but not tired.
Asante, hospitali tunayo, tutaenda. Mmesikia kutoka kwa sister mwenyewe. Tuko na commissioner hapa wa Public Service Board wa Busia, Mheshimiwa Jojo Daktari Simama Wevia wa Kristo. Asante, asante sana kujumuika na sisi. Tuko na Mheshimiwa Modia pia ako hapa. Mzee, asante sana, we thank you very much. Mzee Simon Ekea, mwana biashara mshauri, asante sana. Mheshimiwa Nyapili, bado uko kwa race? Haya, asante sana. Tuko na Mheshimiwa Opasamong ako hapa pia, mumkumbuke. Asante sana kwa viongozi na wengine viongozi wote wenye tuko nayo. So watoto wanatupatia interlude kidogo, tutulie. Leo ni siku ya kukaribisha wageni wetu. So watoto, nyimbo moja tu, ni shairi.
Mahujaji tumefika na kokote tutafika, dunia yote tulia, wasiwasi kuondoa. Bwana Yesu kisha shinda, hofu tia kwa sahau. Mahujaji tumefika, tueneze tumaini. Watu wengi wateseka, tumaini kufifia. Kwa gharama na karama, tuhubiri tumaini. Matumaini tulonayo, tuwaruzuku wenzetu. Mahujaji tumefika, tueneze tumaini. Mahujaji hubirini matumaini kwa wote, wale wote wenye shaka, matumaini kuwapa. Malengo yetu hakiki, urejesho wa imani. Mahujaji tumefika, tueneze tumaini. Ivaeni ujasiri kwa mwongozo wa kiroho, tumaini ngao yetu, dunia ishuhudie. Ikuzeni tumaini, silaha ya waaminio. Mahujaji tumefika, tueneze tumaini. Yalopita si ndwele, ya kujayo yatuhusu. Moja kwa moja tushikane kwa kushinda. Silaha ya tumaini ni kushiriki pamoja. Mahujaji tumefika, tueneze tumaini. Hongerani mahujaji, tangulizi wa imani. Mwanga mpya latujia, tumaini kuwekeza. Kauli mbiu stahiki, nyayo zenu kuzifuata. Mahujaji tumefika, tueneze tumaini. Waumini twawasihi, matumaini ni nguzo, tushikapo singatifu, moyoni imo tulivu. Kwani mgaga na ukwa haliwali mlo mkavu. Mahujaji tumefika, tueneze tumaini. Palipo matumaini ndipo nguzo ya imani. Hadi hapo twasitisha, wosia iwakolee. Kwa Mungu twasihi sana, matumaini kuwaka. Mahujaji tumefika, tueneze tumaini. Shukrani.
Mwenyekiti wa jumuiya ya Mtakatifu Helena, mwenyekiti wa kigango cha Kristo Mfalme Apokor, mwenyekiti ya Mtakatifu Rosa Walima Amukura. Mimi nafurahi najiunga na nyinyi siku ya leo kukaribisha wageni wetu. Siku yenye wageni walikuwa wanakuja, walikuwa na askofu. Askofu akawa ananipigia simu kwamba mwenyekiti, natuma wageni wanakuja huko Amukura na muwakaribishe vizuri. Mimi sasa nikauliza askofu, askofu, why Amukura? Mbona Amukura ndio unatutumia shirika na wakapuchini wa kwanza kwa jimbo?
Tuko na padri wetu mzuri sana, tumemzoea, ameshika imani, amezoea Wakristo na utunyang'anye wakati kama sasa. Askofu alinichallenge akaniambia, Father Bramwell ni mzuri sana. Ndio. Wakati nilimtuma hapo anini Amukura, niliwauliza nikamwambia kweli askofu au kutuuliza? Na wakati namuondoa, mnataka nipate ruhusa kutoka kwenu? Nikaambia askofu, yes sir, vile utaamua. Vile niliwaletea padri mzuri kwa jina ya Father Bramwell, ndivyo nawaletea mapadri wazuri kwa jina ya Adam, Eric na Kelvin. So akaniambia, ambia Wakristo nimewaletea timu nzuri sana yenye watawasaidia kazini. Na askofu akasema ametembea Mkura mara nyingi, akaona tuko na upungufu ya mapadri. And you Christians, you can attest to this. Mimi naelewana nakubaliana na askofu 100%. Amukura ni kubwa na hitaji iko kubwa. Mapadri wawili kidogo hatutoshelezi. Unapata Mkristo amekuja amebook misa, anaambiwa ngoja hii tarehe sijui imechukuliwa, au Jumamosi haitawezekana. Lakini kwa sasa nataka niwahakikishie Wakristo wa Pokot, askofu means well for us. Sorry, nimezoea Pokot sana. Amesema anataka tuletee tupate huduma vile tunahitaji. So tumeletewa mapadri watatu, wanaitwa brothers mara padri. Mshauri utaclear hii, kwa sababu wengine wanasema ni mapadri ama ni mabroda, lakini sasa I think you shall clear. Na ukiongea nao mara nyingi wanapenda waitwe mabrother, lakini ni mapadri tena ni mabrother. So nawaomba Wakristo tuwapokee, watatufanyia kazi nzuri. Unajua tukiwa na Wakristo wa mapadri watatu na hii hitaji yetu yenye tuko nayo, nafikiri we shall be sorted. Hata kwa vigango zetu tutakuwa na misa. Wakati ya kupata ibada itakuwa kidogo sana. Wakati askofu alitushtua Apokoro, siku moja tu kwa ghafla askofu tumeshtukia ameingia kanisani. Kitu ya kwanza askofu aliuliza, wapi padri? Nikamwambia askofu, leo hatuna padri, tuko na mwalimu. Akauliza hao Wakristo wote na wenye wanapokea wanarudi bila kupokea. Akasema wacha niende nifikirie haya maneno. Sasa askofu ametufanyia vizuri ama vibaya? Makofi kwa askofu.
Moja ni moja, jana ni moja leo. Ni moja, asili yake ni Yesu Kristo. Ibada moja, sheria moja, mapokeo yale yale, imeenea pande zote, ulimwengu mzima. Najivunia Nimezaliwa kwenye moja kanisa takatifu Katoliki, nikabatizwa, mimi
Kwanza nawashukuru sana kwa sababu kama alivyosema moderator, huu ujumbe kwamba leo tutakuwa na misa moja ya kiparokia tuliotoa ghafla. Siku ya Jumatano tumetoa ujumbe kwamba tufanye misa kwa pamoja, tukaribishane, tufahamiane, alafu tuanze kazi. Lakini nimeona moderator akiita kila kigango, wote wameweza kufika. Sio wote, lakini some representative, wawakilishi. Hakuna kigango ambacho kimekosa mtu walau mmoja, wote walikuwepo, baadhi wachache. Asanteni sana jamani, ubarikiwe sana, ubarikiwe sana. Yala maneno. Kitu cha pili, moderator amesema kwamba tuko tayari kufanya kazi, na kweli tuko tayari. Tulitumwa hapa na ndugu mhudumu wa shirika akasema with immediate effect, ndugu, naomba mwanze kufanya kazi yenyewe. So tumekutana na ndugu zangu tukasema tuanze kazi Jumatatu kesho. Actually tulianza kazi Jumatano, hiyo siku tulifika. Lakini kesho Jumatatu natoa tangazo kwa parokia hii ya Amukura kwamba Jumatatu zote sasa hivi tutakuwa tuko na misa za asubuhi. Kwa wale ambao wangependa kusali misa, wangependa kupata baraka kabla ya kuanza siku yao, basi sio kuanzia Jumanne tena, bali ni kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu. Kwa maana hiyo, kila siku tutakuwa na misa asubuhi, saa ni hiyo hiyo moja, saa 1 asubuhi tutaanza misa yetu, na kama kawaida yenu tumepata mkono utaratibu mzuri, mko na siku ya kuabudu Ekaristi Ijumaa na Jumapili, bado itabaki vile vile tuabudu Kristo pamoja, tusali, tumwombe atusaidie, tubariki imani, tuendeleze imani ambayo wamishonari walituanzishia. So ningependa kuwaalika Wakristo wote ambao wako karibu nasi na parokia parish na wale ambao pia wanaweza kutoka mbali, Jumatatu waweze kufika kwa ajili ya misa takatifu. Kitu cha pili ningependa kusisitiza ni hiyo ratiba ambayo imesoma kwamba tutaweza kufika katika kila kigango kila Jumapili. As long as sisi ndugu watatu wote tupo, kila kigango kila Jumapili kitaweza kupata misa. Kama ndugu amepatwa na dharura pengine, basi tutakuwa tuna communicate na walimu wetu waendeleze sehemu ya ibada. Lakini walimu nimehakikishiwa kwamba ni wazuri na wanafanya kazi nzuri kwa kweli. Ningependa tushirikiane tuweze kuwasaidia taifa la Mungu. Kitu cha mwisho, ningependa kujitambulisha mimi mwenyewe, alafu nikaribishe ndugu zangu wajitambulishe, alafu mhudumu, mwakilishi wa mhudumu wetu aweze kutuongelesha kidogo, alafu atubariki tumalize ibada takatifu ya misa. Mimi kwa jina naitwa ndugu Adam Jefa. Adam Jefa. Mimi ni mzaliwa wa Kilifi, Kilifi County, kiserikali, kikanisa, Mombasa Archdiocese. So kabla nifike hapa nilikuwa nafanya na ndugu, tumefanya na yeye kazi nzuri hapo Kapenguria, St. Charles Lwanga Parish, akanitoa na ndugu yangu hapo, akasema nije nifanye kazi hapa pamoja na ndugu zangu kina Kevin na Eric. So tumesisitiza sana kwamba sisi ni ndugu wadogo na tungeomba tuweze kuwa sisi wote ndugu na dada katika imani. Alikuwa mhudumu, mwakilishi wa mhudumu anasisitiza katika mahubiri kwamba sisi wote tuingie katika hii safina. Very good. Kumbe kwa watu walikuwa wanafuatilia pesa, wanapiga simu kwao huko ng'ambo, wanatumiwa mizigo ya pesa, nguo, nini, mambo mengi, wanakuja wanatusaidia sisi wa Afrika.
Sasa sisi ni wamishonari ndio, lakini fukara. Tunasisitiza fukara. So mimi kama ndugu Adam ningependa kuwakaribisha ndugu zangu wajitambulishe, alafu ndugu atakayejitambulisha mwisho amkaribishe ndugu Steve atusalimie, awaambie neno moja kuhusu maisha yetu ya Kikapuchini, atubariki. Alafu kabla nisahau, hawa dada ambao wamekuja hapa wa Carmelite, ningeomba Mwalimu Sara, wewe ndio unasimamia miito, si ndio? St. Stephen. So uorganize na kikundi chako cha St. Stephen, waonane na masista, waongeleshe. Masista wamekuja kuvuna, wamekuja fishing, waweze kupata samaki wawili watatu. Asante sana ndugu, karibu.
Mungu ni mwema na kila wakati. Tumsifu Yesu Kristu. Bwana asifiwe. Ndio. Mimi la kwanza ni kufurahia sana, nilifurahia sana tulipokaribishwa, ni kama Yesu anaingia Yerusalemu. Walitandika maleso, nikakanyaga juu yake, lakini ningesema kwamba wacha iwe kila siku Yesu aingie Yerusalemu, sivyo? La pili ni kwamba wanakuwa wameimba vizuri mpaka nikatamani nishuke chini huku nikaimbe naye. Kwetu ni hapa, ukienda hivi ukifika huku huku Kakamega, Kakamega Diocese ni mbali, unaenda huku nyuma huku Malaba, unarudi huku, unaenda kwa kina Omondi, unarudi kwetu. Nimekuwa nikifanya kazi kule Lamu Mpeketoni kwa Formation House, nilikuwanga mwalimu. Mimi pia naweza kuwa mwalimu. Lakini kabla niende huko nilikuwa nafanya kazi na ndugu Steve kule Kitale. Nilikuwa napita kwa nje kila siku Chwele mpaka Kakamega narudi. So hii barabara naijua ya Chwele. Naijua barabara ya Chwele, sitapotea. Sasa na huku pia nilikuja siku ya sherehe. So tulipokuwa tunakuja nilikuwa nakumbuka hiyo njia barabara. Nilipita hapo kwa train hapo kwa hiyo pale kuna train napita. So sikuwa nakuja mara ya kwanza. Nakuja mara ngapi? Mungu ni mwema. Nilikuwa nakuja mara ngapi? Sasa hii mara ya tatu. So huku ni kwetu. Nimekuzoea, nimekuja mara nyingi. Sasa ule uwanja nimekuja tacheza huko na mpira na PMC. Mungu awabariki sana na asanteni kwa kutukaribisha kwa furaha. Sasa simpigie makofi, mimi ni mgeni.
Nilipokuja huku mapokezi ilikuwa ya kushtua. Mpaka leo nazidi kuuliza Mwenyezi Mungu waya Amukura. Na kumbe hiyo swali haikuwa kwangu tu, hata moderator wenu ameuliza na akauliza hata askofu, lakini alipata jibu, si ndio? Nadhani hata mimi leo nimepata jibu, kwa sababu watu wa Amukura ni watu wa matumaini. Hata sisi tumekuja ili tuzidi kusafiri hiyo njia tukiwa na matumaini, ili sisi wote Mwenyezi Mungu azidi kutubariki siku kwa siku. Hapa ni nyumbani, tuliwasili na tupo hapa na kuishi. Sisi sio watu wa kutoka tena, na hata tukitoka tutakuwa tumeacha footprints zetu hapa hapa, vile waliotangulia mbele yetu mpaka wa leo wanakumbuka, si ndio? Lakini maisha ya binadamu kuna uwezekano ukumbukwe kwa njia mbili, iwe nzuri na ile ingine ambayo sitataja.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Na hiyo ndio mnenaji mmoja alisema kwamba anataka aongee ndio roho ifunguke, si ndio? Hata mimi nataka niongee roho ifunguke. Hata si nimemaliza. Sasa Mimi nafanya kazi jimbo la Kitale, parokia ya Mtakatifu Karoli Lwanga, Kapenguria. Wakristo walisema ukifika huko nenda ukawasalimia Wakristo huko. Yeah. Pili, kwa sababu tumefanya hii collaboration ya ndugu wa Kapuchini pamoja na jimbo hili, nilimweleza pia askofu wangu kwa sababu niko pia na majukumu katika jimbo hilo, kwamba tumekutana na Bishop Kadima na bado narudi huku. Askofu Henry Odonya Juma amewasalimu sana. Salamu za tatu, mhudumu wa shirika ndugu Arnold Shirima aliniomba niweze kufika huku tusherekee pamoja, haswa mapokezi, na kwa niaba yake basi alisema tuma salamu nyingi kwa Wakristo wote wa St. Rose of Lima Amukura Parish. Asante. Na basi shirika la Wafransisko limeanza kitambo, na mwaka kesho tunaadhimisha miaka 800 ya uinjilishaji wa ndugu wadogo. Pengine tumesikia Franciscans Capuchins, na natumai tumeenda pale Subukia, tumekutana na ndugu zetu wengine Franciscan Conventuals ambao wanatusaidia pale Subukia, na ukienda tena mahali panaitwa Lower Subukia utasikia tena kuna Wafransisko wengine ambao wanajiita Order of Franciscans Minor. Sote tuna baba mmoja ambaye ni Francis. Na Francis katika maisha yake alipenda kuishi maisha ya Injili, maisha ya kuhubiri, si sana kutumia Biblia, lakini maisha ya kuhubiri kwa mwenendo. Alisema matembezi tu yanatosha, kuenda tu kushiriki na hata kuguza mti ambao uliumbwa na Mungu, hiyo ni sura na chapa ya Mwenyezi Mungu, ni mahubiri tosha. Na kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa style ya mahubiri yake. Aliambia ndugu zake, nenda mhubiri, ikikupasa tumia maneno. Na basi hiyo ndio ikawa style. Na akapenda kuishi maisha ya udogo kiasi kwamba hata katika heshima yake kwa jamii hakuwa na anapenda titles kubwa. Yeye hadhi yake alikuwa ni shemasi, lakini hakupenda hata kuitwa shemasi. Aliulizwa, unapenda tukuite nani? Basi akasema, mimi napenda mniite ndugu. Na ndivyo alivyoishi undugu hadi akafa ndugu, na akaacha ndugu, na wameenea maeneo mengi katika mabara yote wa Afrika na hata sehemu zingine. Kwa hiyo tunamuenzi huyu baba wetu, na katika maisha yetu hata tunapokuwa na askofu bado tunakurudi katika ile kile ambacho tulipatiwa na mwanzilishi wetu. Kama hapa Kenya tuna askofu George Muthaka wa jimbo la Garissa, lakini tukikutana basi ni jambo ndugu, si jambo, waendeleaje? Nashukuru ndugu. Hizo ndio salamu zetu. Pia hata tunaporudi kwa muumba wetu, udongo unaporudi ulikotoka, basi atuzike hata kama ni askofu, tunarudi udongoni ukiwa ndugu. Mavazi yetu rasmi ni kama vile wenzetu wamevaa. Ndugu Kevin, naomba usonge mbele. Kuna vazi ili kanzu ambayo ni ya brown, na Francis ama Franciscans walichagua vazi hili kuweza kutambua kwamba ni vizuri kuanza kufikiria kurudi udongoni. Mungu ni mwema. Udongo ni rangi gani? Brown, si ndio? Francis alichagua, ama ndugu wa mwanzo walichagua vazi hili kwamba ni vizuri kuanza kufikiria ulikotoka. Unapoishi fikiria ambako unapaswa kwenda. Na yeye hakuogopa kifo. Aliweza kuweza kuita kila kitu aidha ni ndugu ama dada. Angekutana hata na mbwa angesema huyu ni ndugu mbwa, jamani tusichokoze ndugu mbwa. Angekutana na nyoka angesema huyu ni ndugu, tusimpige kichwa ovyo ovyo. Angekutana na mawe, mawe pia ni ndugu, kwa sababu aliweza kuongea hata na mazingira. Tumsifu Yesu Kristo. Na Francis ni mtunzaji wa mazingira. Bwana awe nanyi. Tuinamishe vichwa na tuombe baraka kwa Mungu.
Bwana awabariki na kuwalinda. Awaangazie nuru ya uso wake na kuwafadhili. Awainulie uso wake na kuwapa amani. Na baraka ya Mungu Mwenyezi washukie na kukaa nanyi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani ya Kristo.
Ninakushukuru Yesu wangu kwa moyo wangu wote, umenipa uzima na wito kweli nikutumikie wewe. Nasema asante Yesu, asante Yesu, asante kwa wema wako. Asante Yesu, asante Yesu, asante kwa wema wako. Inabidi niseme.